Hii ndio Simba tunayoijua sisi na hii ndio Simba isiyonyatiwa na mdudu yoyote. Kila anayoingia hakika atatafunwa. Kwa hiyo hii ni salamu tosha, kwa sababu tulipiga hizi goli nyingi kwa Dar City wakasema hawa mmewaonea. Sasa tumepiga kwa mtu wao wa ligi ambayo wao walimfunga kwa magumashi. Penati alishika Mayele lakini ikawekwa penati. Kwa hiyo tumetoa dozi hii. Tuna hakika kabisa kwenye ligi atakoga 15 kwa sababu ile kipindi cha pili tumepiga goli ndogo tu kuliko za kwanza, kwa sababu tumepata huzuni kuwa wamefiwa.
Okay, hii inawapa jeuri ya kwenda kuingia katika michuano ya kimataifa kwa kuweza kupambana na kuweza kuchota alama zote sita ugenini.
Hii ndio nani ndo mazoezi yake. Mazoezi yake ili kwenye kimataifa umpige nani, uonyeshe uwezo. Kwa hiyo uwezo huu ndo umeonyeshwa kwamba kila mtu yuko fiti. Unamuona Boko alokuwa na gumbizi la kukosa magoli, unamuona leo anajiposition anatupia. Umeona Clatous Chota Chama anatupia, lakini unaona na kina Banda nao wanasogeza, yani udambwi wote unatokea. Kwa bahati nzuri nilikuwa napita pale muda wa mapumziko, naenda zangu toilet nikakutana na pasi milioni Simba wa Ulaya. Nikamuuliza, bwana wewe mzee wa tathmini, siku zote unatoaga tathmini, leo kama zimepigwa pasi ngapi? Akaniambia, ndugu yangu, leo zimepigwa kama pasi milioni 6 hivi.
Pasi
Nikamwambia, ndugu yangu, hii hadi mpira unaisha si tutafika B1? Akaniambia inawezekana.
Okay, Simba tumeona tatizo lilikuwa kwenye upande wa striker kwenye kufunga, lakini sasa hivi tunaona Chama amerejea.